Na changamoto ya ubora wa ajira, mishahara na stahiki katika ngazi zinazofanana na suala la unyanyasaji wa wafanyakazi. Maeneo kadhaa tumeona Watanzania wanalipwa mishahara midogo na wa nje wanalipwa mishahara mikubwa, lakini huo sio utaratibu ambao tunahitaji uendelee. Ni jambo la kulisimamia kwamba mishahara nayo inaboreshwa kwa ndugu zetu wa Tanzania wanaofanya kazi kwenye migodi, na ule utofauti uliopo kati ya Watanzania na wageni katika kulipwa mishahara lazima uangaliwe. Tukiiacha hautaleta usalama kwenye maeneo yetu. Watu watakuwa na manunguniko, kutakuwa na migomo, kutakuwa na uhujuma, na ambao mtahangaika ni nyie. Kwa hiyo mjiridhishe kuwa idara zenu za kazi kwenye mikoa zinasimamia hili. Masuala mengi hapa yanaweza kuonekana kwa haraka kwenye maeneo yenu ya kazi, na hivyo myasimamie. Hivyo ni vyema mkawa na taarifa hizi kwa wakati na kuwasilisha kwa wahusika ili yaweze kufanyiwa kazi, na hasa sekta ya ajira ambayo iko kwenu. Swala la unyanyasaji wa wafanyakazi wazalendo kunyanyaswa na wageni si swala la kufumbia macho kwa sasa, kama ilivyokuwa swala la usalama wa watendaji kazi katika migodi yote. Ni muhimu sana tuhakikisha kwamba wale wawekezaji ambao wanakuja hapa na kuwanyanyasa bila sababu yoyote wa Tanzania, lazima hatua kali zichukuliwe dhidi yao. Tunahitaji kila mmoja, kama ni mtumishi, huwa umetoka nje, wa ndani ya nchi, wote ni watumishi, watakwenda kufanya kazi kwa masharti ya ajira yanayofanana, kwa utaratibu ambao unatumia kanuni, sheria, kanuni na taratibu za ajira kwa watu wote unavyofanana. Kwa hiyo jambo hili lisifumbiwe macho, na tunahitaji sasa udhibiti wa wageni kufanya kazi ambazo pia zinaweza kufanywa na Watanzania wenzetu kama ambavyo tumejiwekea kwenye sheria zetu, nalo pia liangaliwe na watu wa leba, kwa maana watu wa idara ya kazi wa mikoa ambao mnafanya nao kazi kwa karibu, washirikishwe katika kutambua haya, na nyie mtasimamia haya kwa yajitokeze.